Maelfu ya wananchi wamekwama eneo la Kawe jijini Dar es Salaam baada ya kumalizika kwa mkesha ulioandaliwa na Mchungaji Boniface Mwamposa uliojulikana kama Chako ni Chako. Waumini wamekwama leo Desemba 14 mwaka 2024 kutokana na uhaba wa usafiri, hivyo wamejikuta wakizunguka huku na huku, huku wengine wakilala maeneo wanayoegesha bajaji. Kutokana na adha hiyo, yapo magari yasiyofanya safari ya Kawe yameamua kusafiri ili kupunguza adha hiyo, huku wengine wakitembea kwa miguu kutoka Tanganyika Packers hadi Lugalo kupata unafuu wa usafiri. Si tu wakazi wa Dar es Salaam wanaohangaika na usafiri huo, hata waliokuwa mikoani ambao wanasubiri daladala za kwenda Mbezi. Katika mkesha huo uliohudhuriwa na watu wa aina mbalimbali, wakiwemo watoto chini ya miaka 5 ambao wamefika na wazazi wao. Bila kujali usalama wao, wapo waliokaa barabarani kabisa, huku daladala, bajaji na pikipiki zikipita jirani na maeneo waliokaa, jambo ambalo linahatarisha usalama wao na watoto. Nikinukuu, "Nasubiri watu wapungue ndio niondoke, maana kila nikipiga hesabu ya nauli naona inanibana, hivyo ni ngumu kwangu kwa sababu kutoka hapa hadi Mbezi nauli ni shilingi 2000," amesema Janet Kimaro. Amesema ni mara yake ya kwanza kufika katika mkesha huo na hakujua kama kutakuwa na changamoto ya usafiri, hivyo hakubeba pesa ya ziada. Naye Frenki Mwaibungu amesema kinachomchanganya ni kuwa na watoto ambao wanahitaji kula, kwani wameshaanza kulia njaa kwa sababu muda umekwenda wa kunywa chai. "Nina watoto watatu hapa na wameanza kusumbua njaa, usafiri unasumbua na siwezi kukodi bajaji hadi nyumbani Kitunda. Kinachonifanya ni kuwapa juisi ili wapoze njaa, amesema Mwaibungu. Kuru Isaac mwenye umri wa miaka 60 mkazi wa Mlandizi ameomba serikali kuruhusu magari mengine kufika katika eneo hilo ili kupunguza watu kutokana na shida ya usafiri iliyopo na abiria kusimama mlangoni. "Mgogoro wa kiwanja ndio umenileta huku kwenye mkesha. Nimekutana na shida ya usafiri. Sikujua hili. Ningewahi mapema ningekuja na majirani zangu. Tumepoteana, sijui sasa kama wameondoka au la. Naomba serikali tusaidie kuruhusu magari kuja huku kupunguza hii shida, amesema Kulwa.